Akamwingilia mjini Madina akiwa na miaka 9 tu, akiwa na miaka 57. Swali, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah alimpa hisa ya zinaa ya kiasi gani?
Haya. Bwana Yesu na asifiwe. Swali limesikika, sina cha kuongeza kwamba Allah amemjalia kila mwanadamu hisa ya zinaa na Muhammad alikuwa mwanadamu na Allah amesema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Muhammad yeye alijaliwa zinaa kiasi gani? Kwako mwenyekiti.
Asadi Juma.
Wabarakatuh. Waislam takbir. Bado Waislamu hizo takbira sijazisikia, hazitoshi kwa sababu ya raha inayoletwa hapo. Takbir! Ndugu zangu Waislamu, tumefafanua kwa mara ya kwanza, tunafafanua tena kwa sababu ifuatayo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu wanaweza kuwa masikio wanayo lakini hawasikii, macho wanayo lakini hawaoni, kwa sababu mioyo yao imekuwa mizito. Sasa tulishaifafanua vya kutosha, lakini kwa sababu watu hawataki kutuelewa, basi labda tutoe ufafanuzi ufuatao. Andiko alilolitoa au hadithi aliyoisoma, kwanza inasema Mwenyezi Mungu anampa hisa ya zinaa, kila mtu amewekewa fungu lake. Sasa hapa tena kuna neno limetumiwa zuri sana katika Kiswahili, hisa. Kwanza angeanza kufanua hisa maana yake nini. Hivi unaweza ukarudishiwa hisa kabla wewe mwenyewe hujawekeza? Hisa inatoka kwako wewe kwanza, umeshasikia? Ndio unanunua hizo hisa. Ukishanunua ndio zinakuwa za kwako, ama sivyo hivyo jamani? Yaani wenzetu hata hiyo hisa yenyewe maana yake nini hawajui. Wewe ukasikia kuna soko la hisa, maana yake mpaka ukanunue kwanza. Sasa wewe unainunua ndio unataka ujue, usipoenda kununua utapata. Sasa zinaa wewe ukitaka, Mungu atakuzuia? Mungu kashaweka kila kitu kinajiendesha. Wewe ukitaka zinaa unatongoza mwanamke mwenyewe, mwanamke yule unalipia gesi mwenyewe. Sasa Mungu asikuandikie dhambi kwa sababu kakuumba yeye, wakati zinaa unaitaka mwenyewe. Ndio ushanunua hisa pale, lazima uandikiwe. Sasa sisi tunazungumza na watu hata hizi, yani hata zile fikra wanashindwa kuelewa. Hisa maana yake unakwenda kununua wewe. Sasa wewe umetongoza mwanamke, umemchukua na pesa unamlipa, gesi unalipia, kitandani unakwenda na unambembeleza. Yani Mungu akuache tu, unafanya uzinifu akuache tu, asikuandikie dhambi, basi huyo atakuwa sio Mungu huyo tena. Waislam, takbir, takbir, takbir! Ndio maana tukasoma katika ukurasa wa 146.
46 nasema
Hebu sikia, mimi nimekufafanulia hapa. Kwa hivyo hisa sharti uinunue. Zinaa inanunuliwa vipi? Kwa wewe kutoka unamtongoza mwanamke, wewe ndo kununua kwenyewe. Mungu ukishanunua wewe zinaa, manake unataka dhambi, ushazigharamia dhambi unazitaka, Mungu anakupa. Na ndio maana kila mzinifu kapewa fungu lake. Sasa pameandikwa pale asiyekuwa mzinifu anapewa fungu la zinaa. Kila mzinifu. Hebu sikia ufafanuzi wa hiyo hadithi, soma hicho kitabu.
imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini,
Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Yaani mwanadamu anapozini, ile matukio ya kuzini kwake yanaandikwa nini? Anaandikiwa thawabu, anaandikiwa ugali, anaandikiwa pesa, anaandikiwa kitu gani? Maliza.
atapata tu dhambi hizo,
Takbir! Kwamba hizo dhambi lazima upate kwa sababu umezitaka. Kisha umenunua, lazima uuziwe, alafu ukahangaike nazo motoni mwenyewe. Sasa jamani, kuna Mkristo anayeoa, nyinyi ndio mseme kwanza hapo. Maana yake Mungu ataacha kuandikieni dhambi za zinaa. Maliza.
hana budi nazo ikiwa mwenye tabia hii chafu
Anasema Mungu hana budi nazo ikiwa mtu huyo ni mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu.
chafu chafu.
Allah anasema zinaa ni uchafu. Allah anasema zinaa ni uchafu. Shafi katoa andiko Biblia, nabii wa Mungu kawazini watoto wake kawazalisha. Mbona mjaongea? Aliruhusiwa na nani? Na katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Mungu hafanyi chochote mpaka wafunulie manabii. Lutu kuwaingilia wanawe alifunuliwa na namna Mungu? Ndio Mungu alimwambia waingilie wanawe.
Sasa mbona mjazungumza? Katoa andiko 19:30 Mwanzo. Lutu kafanya zinaa na wanawe baada ya kulewa mpaka watoto wakapata mimba. Wa kwanza akazaa mtoto kamwita Benami, wa pili kazaa mtoto kamwita Moabu. Benami maanake bin abi na Moabu maanake min abi, wote kutoka kwa baba, tafsiri yake. Wote watoto wametoka kwa baba yao mzazi. Aliambiwa na Mungu afanye zinaa ile, mbona hamjafafanua? Na yule ni mtume wa Mungu. Sasa tuseme hapa Mungu alimwambia Nuhu afanye zinaa, alimwambia Lutu afanye zinaa? Mungu kashasema ukizini wewe hilo la kwako, huu mzigo unao. Sasa mtuambie hapa, katika Ukristo kuna ndoa? Hii hisa msiuziwe, hizi hisa msiuziwe. Katika Ukristo kuna ndoa? Kama hakuna ndoa katika Ukristo, basi hizi hisa mmezinunua wenyewe na Mungu anakuuzieni. Mungu hana hiana, ukitaka anakupa. Aje hapa aseme wewe unataka dhambi, Mungu atashindwa kukupa? Tumsalieni mtume wa Uislamu. Waislamu, imeeleweka haijaeleweka? Takbir!
Naam. Sasa naomba utulivu, tunakwenda muda, tusipoteze wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba Obama rudi dakika 3 chap chap ili tuweze kumaliza mambo.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Amejibu hajajibu?
Hajajibu.
Alafu kanisaidia sasa. Kasema Lutu aliwazini watoto wake, si ndio? Hala hiyo sasa kawapelekea fungu la zinaa. Lutu amezini na watoto wake, si umemsaidia hapo? Kati ya Allah, kati ya shetani. Wewe vipi? Nimekwambia Muhammad amepewa fungu. Huwezi kusema fungu bila kuthibitishiwa. Fungu hilo ni lipi? Muhammad amepewa wanawake wasio na idadi. Wanawake hao mpaka mabinti wa shangazi zake, mabinti wa wajomba zake, mabinti wa baba wadogo. Qur'ani 33:50 inaeleza.
Haleluya.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Hebu soma 66:1 nani 3.
Inasema 66:3 inasema,
Sikilizeni balaa ile, sio kupiga kelele hapa.
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi,
Nabii alipomwambia mmoja wake zake,
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi kwa siri, basi mke yule alipoitangaza, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia nabii, akajulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine.
ndio ufafanuzi.
Ufafanuzi wa aya inasema
Sikilizeni kazi hiyo.
Hafsa alikuwa Hafsa mkewe Mtume.
Hata ni mmoja wake za mtume.
Hafsa mkewe Mtume SAW alikuwa na mjakazi aitwaye Maria Kibtia.
Ndio
Akamkuta Mtume anaingiliana na mjakazi huyu na akakasirika.
unaona balaa hiyo?
Mtume kutaka kuficha ile siri, uvumi usienee, akamwambia Hafsa kuwa hataingiliana na mjakazi yule tena.
Ndio, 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 ndio. Unaona, Muhammad kafumaniwa na mkewe, anamwingilia mjakazi. Kwa sababu gani? Fungu la zinaa kapewa na Allah, kazi ya shetani. Swali halijajibiwa hapo. Mimi simesema si walimu nye. Kama ni walimu mnatakiwa mfundishe Muhammad alipewa fungu la zinaa la kiasi gani? Kafumaniwa, anamwingilia mjakazi wake. Yaani bado wale mafungu ya wanawake hajalizika nayo. Wanawake alipewa mpaka watoto wa shangazi zake hajalizika nao, akamwingilia mjakazi wake aitwaye Maria. Hapa balaa, fungu la zinaa ni kiasi gani?
Hai. Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu karudi pale pale, anataka ajue Muhammad kapewa fungu ya zinaa kiasi gani. In short tu basi.
Saidi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tumsalieni Mtume Muhammad. Sasa hivi nafikiri kila mmoja sura ya mkutano unapoelekea anaona wapi, lakini kwa watu wenye maarifa tunakwenda pazuri sana. Jamaa baada ya kusoma aya akaenda katika sherehe, akaenda katika ufafanuzi, kazungumza aliyoyazungumza, lakini sisi tumepata faida sana. Hebu naomba nisomee Qur'ani sura 48, tunamhoji Mtume, niweke wazi kwanza kuhusu hili, alafu nije nizungumze pale nitakapokusudia. Sura 48 aya ya 16.
Naam, 48:16 inasema waambie. 48:16 inasema
16 moja, aya ya kwanza nzia.
48:1 inasema bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri.
Naam, ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sikilizeni vizuri Waislamu, huyu mtume wa sawasawa, sio mtume wa kijiweni. Tumeelewa vizuri? Anasema tumekupa kushinda. Kushinda kupi?
kuliko dhahiri,
kushinda kuliko kuwa wazi,
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
na yanayokuja,
na yanayokuja,
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyooka.
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyoka. Ana dhambi huyo? Na kuulizeni Waislamu, ana dhambi huyo? Safi. Na Wakristo waisikie hiyo kwamba hakuna Muhammad ulinzi tayari, njia iliyonyoka kashaongozwa. Sasa wewe ulipokuja hapa ungetaja kwanza sura na aya ya kitabu unachosema si kamzini nani kafumwa na nani. Sasa nashangaa maneno yamekurupuka kurupuka. Sasa sisi hapa hatujibu pumba za hewani, tunajibu maandiko. Wewe kama ungekuwa msomi, kabla ya kusema Muhammad si kafanya nini, si mjakazi, ungeanza kwanza, si mlikuwa mnamwangalia Allah nani leo? Sasa hivi tushakwenda kwa Muhammad, ndio tunakwenda huko, si bado tupo kwa Mungu. Kama mlikuwa mnataka kuleta hoja juu ya Mungu, ungeanza na huu wa Hesabu 23:19.
Naam, 23:17,
Isaya 23:16, 17.
23:17 kitabu cha Isaya inasema, hata itakuwa katika miaka ya 70
Naam. Ndio. Anasema itakuwa katika miaka ya 70. Mungu wa Wakristo kwenye Biblia huyo anasema itakuwa katika miaka ya 70. Itakuwaje?
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu ataitembelea nchi ya Tiro, halafu huyo Mungu wa Wakristo huyo
naye atarudi apate ujira wake.
atakuja kudai malipo yake. Kuna kazi kafanya, atakuja kudai mshahara. Mungu anakuja kudai mshahara. Maliza.
Atafanya
Huyo Mungu sasa atafanya nini? Nini?
ukahaba
Atafanya ukahaba.
pamoja na falme zote.
Ataenda kufanya ukahaba na wafalme. Tumsalieni mtume wa Uislamu. Takbir. Sasa wewe Mungu tayari anakuja kufanya ukahaba. Hii mafuta mazuri umefunika, unaokota ukota kwa Muhammad, utaji ya gani? Kama hiyo haijatosha, Mungu kashachukua ahadi katika Biblia, hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu ya zinaa. Fanyani mnavyoweza. Hebu 4:14 Hosea.
Inasema
Naam. Mungu anasema sitowaadhibu
sitowaadhibu binti zenu wazinipo,
wanapofanyaje? Mungu anasema hawezi kuwaadhibu mabinti zao wanapozini. Wamepewa ruksa, hawajaruhusiwa? Kama atakufanya zinaa, ruksa kufanya zinaa. Hawezi kutoa adhabu kwa wanawake wanapozini. Mungu kashazungumza tayari.
wala bibi harusi zenu wafanyapo uasherati sitowaadhibu.
Wala yani bibi harusi akitoka kuolewa leo jioni kenda kwa chumba cha jirani, Mungu anasema hana kosa huyo, sawa sawa tu, mwacheni.
Takbiri!
Kama hiyo haitoshelezi, bado tupo pale pale. Mnapotaka kuizungumza zinaa muwe wawazi. Hebu 7:5 wa Korinto wa kwanza, hakuna Mkristo aliyezuiwa kufanya zinaa. Nilisoma mwanzo wakasema wenye ndoa. Hebu sikiliza, kuna ndoa hapo. 7:5 wa Korinto wa kwanza inasemaje?
Inasema msinyimane
Paulo anasema msinyimane,
isipokuwa mmepatana kwa muda.
yaani mkipatana kwa muda kapeaneni. Jamani, kakataza karuhusu. Tena anasema mmepatana kwa muda. Jamani, kuna ndoa ya muda? Au Wakristo wakiona si ndio mpaka kufa wanaposema? Sasa hapa anasema mkipatana kwa muda tunendeni mkapeane. Hii kwa andiko hili kuna Mkristo anaweza akanikataa mimi kanisani, mtoto wa Kikristo kweli? Akikataa sinamwambia Mtume Paulo kasema tusinyimane. Amen. Inabidi aseme amen tena twende tukapeane. Sasa jamani, haya mambo lazima yaeleweke. Hakuna andiko lolote. Hebu soma Qur'an sura 17, Mungu anasemaje? Zinaa inafanyaje? Sura ya 17, msikaribie.
17
33 Qur'ani. La takrab.
17:33 inasema wala
Naam. Mungu katika Qur'ani anasema wala.
msikaribie zinaa.
Mungu anasema msikaribie zinaa. Anakataza, anaruhusu.
Amekataza,
Waislamu anakataza, anaruhusu.
amekataza.
Takbir. Salamu alaykum.
Inshallah. Wa alaikum salam. Nafikiri majibu hayo ya Ustadhi Saidi Juma. Sasa hivi swali la Waislamu Mazinge, swali kwa Waislamu Mazinge, swali upande wa Waislamu Ustadhi Mazinge. Wewe mbona utulii ndugu yangu, mara unakwenda huko unarudi huku, sukae kwenye kiti chako hapo. Subirini, ameenda na simu.
Tunaomba tutulie.
Haya.
Nawaomba Waislamu wote mnyoshe mkono juu, tuteremshe. Nauliza swali, na swali langu natoa aya moja tu. Hapa leo tulikuwa tunamjadili Allah. Kumleta Muhammad hapa ni kumuonea, sio taimu yake. Kama mna mada ya Muhammad mwekeeni siku mbili tatu. Hawa Waislamu wa Tanga watatulisha mpaka mwezi na mada zenu zote tutamaliza. Mnasemaje Waislamu? Pangeni mtumzungumzie Muhammad peke yake. Lakini na dakika tatu za kuuliza. Kuna kidume alikuja hapa akasema huyu Mungu huyu Allah akaleta uchawi. Mlisikia mkusikia? Lakini hakutaja kwenye Qur'ani, kasema aliwatuma malaika. Nataka nikwambieni, Mungu asiyejua kwamba kuna binadamu anafanya uchawi, huyo siye Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima muone mchawi kwa sababu aliukataza ili akamwadhibu. 13:6 Matendo
13:6 Matendo inasema, Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
inasemaje? Biblia inasema walipofika katika kisiwa cha Pafo,
wakaona mtu mmoja.
Ni nani?
Mchawi.
Biblia hiyo, mchawi ni nani?
Nabii wa uongo.
Ni nani huyo?
Myahudi.
Jina lake?
Jina lake
Ni nani?
Jina lake Jina lake Bar Yesu.
Ni nani? Ni nani? Takbir. Naomba tutulie. Nauliza swali sasa. Swali ala nabii. Tunamjadili. Wameuliza huyu alikuwa anauliza. Nimemnukuu mara nne hapa, anasema Allah ni nani? Sasa sisi tunamwambia Allah ni huyu. 385 Qur'ani. Huyu ndio Allah. Na hapa ndio nauliza swali.
385 Qur'ani inasema.
Naam.
Inasema.
Inasemaje?
Kila nafsi itaonja mauti.
Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu, Mkristo ambaye hatakufa ili Allah awe muongo, aje asimame juu ya jukwaa aseme hafi.
Sallallahu ala Muhammad. Tutulie Waislamu, naomba tutulie, naomba tutulie. Tunaomba tutulie, tunaomba tutulie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Waislamu msikilize dakika moja. Naomba mnisikilize dakika moja. Waislamu tunapoteza muda. Naomba mnisikilize dakika moja. Kwanza hapa hatutaki ushabiki. Huu mkutano sio wa ushabiki. Tunajadili hoja, haki ijulikane iko wapi. Alafu kina mama mnapandisha sana sauti. Naomba sauti zenu mrudishe chini. Tusipandishe sauti sana kina mama, alafu tusifanye ushabiki. Swali limeulizwa hapa, Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti, na Wakristo wanazo nafsi vile vile. Sasa swali anauliza huyu bwana, je, mmeuliza Allah ni nani? Allah anasema kila nafsi itaonja mauti. Je, nyinyi nafsi hamna au si ndio? Haya, mwenyekiti.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe. Kuna kitu kimoja alichoongea mwenyekiti, naomba limejengwa swali, mmefurahi sana. Naomba toka majibu msinune. Hilo naomba tu. Ewa. Wamesema hawatanuna. Kwa hiyo tulieni msikie majibu ambayo ameuliza katika aya hiyo. Hilo swali linajibiwa kwa sekunde 2 tu. Swali hakuna. Sasa naomba moja kwa moja mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe, naomba msaidie kijana wako. Naam.
Naam, Wakristo, haleluya! Haleluya!
Ndugu yangu
Leo tunajipigia tu Waislamu leo.
Mheshimiwa, samahani kidogo. Nimekuja kukosolewa hapa kwamba swali alilouliza Mazinge sio hili nililolisema mimi. Sasa usiondoke hapo hapo, naomba Mazinge uje hapa uulize ile swali. Usiondoke hapo hapo, sababu nimeambiwa sio. Njoo hapa Mazinge.
Naomba kweli Gaspar.
Naomba mwenyekiti wa Kristo.
Gaspar, sawa, uliza.
Hebu subiri kwanza.
Gaspar, shuka kwanza. Ajenge swali. Haya.
Swali nimeuliza hivi, mada ya leo ilikuwa Allah ni nani? Swala la leo ilikuwa Allah ni nani? Swali langu nikasema hivi, tutamjua Allah ni nani baada ya kutolewa Qur'ani 3:185. Irudie.
Inasema kila nafsi itaonja mauti.
Kumbe Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu nauliza, katika Wakristo mliyekuja hapa, ambaye anajijua hatokufa, ili huyu Allah awe muongo, aje aseme mbele ya watu hapa kwamba mimi sifi.
Haya. Nafikiri na nasubiri malize. Unajua ni iko tabu moja kwamba nyinyi iko tatizo moja, mtu anapopiga chenga mnafikiri ndio goli, ukitoka nje. Sasa naomba mtulie, nimlete mwalimu. Kwani vipi? Naomba mtulie, nimlete mwalimu. Mwalimu, naomba tu kimoja, huyu subiri kidogo. Hata naomba mwenyekiti kidogo.
Naomba hapa msogee nyuma, hao wasomaji wa upande wa Kristo mnawazuia. Naomba msogee nyuma, kuna kombeni tafadhalini. Mwacheni, waacheni uhuru kabisa. Huu mkutano ni mkutano wa amani, si wa fujo. Naomba mrudi nyuma, msiwazomee, msiwasonge. Huu mkutano hatusomeani ndugu zangu. Haya.
Haya, naomba kwa utulivu. Nyinyi mnaona swali hakuna hapa. Mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangarawe Gaspar, njoo tuwe swali sekunde 2 hapa. Hakuna kununa hapa. Tawasaidia hapa. Kwa hiyo na swali. Hey.
Na Wakristo, haleluya. Tuwajibu tusiwajibu? Swali lake ni nzuri, ameuliza Bwana Mazinge kwa mujibu wa aya. Swali hili anajibu Yesu mwenyewe. Je, ni kweli kwamba kila nafsi itaonja mauti? Je, ni kweli? Yesu anajibu. Msemaji 11:25 Yohana.
Naam. 11
Anza 23 Yohana.
11:23 Yohana Mtakatifu.
Sikilizeni Yesu ajibu swali la Mazinge. Yesu anamjibu wala wewe kwa viwanja hivi. Lete maneno msemaji.
Inasema Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Ndio. Aha.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho.
Ndio. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Akasemaje? Ndio.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie Yesu
ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea. Endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea.
Inaendelea kusema. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwa inaendelea Narudia kusoma.
Hapo naruka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ndio.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea.
Na naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Naam, kila aishie Haleluya! Watu wasema kila mwaminie hatakufa kabisa. Yesu anasema kila mwaminie hatakufa kabisa. Rudia kipengele hicho, rudia. Rudia kipengele hicho.
Inaendelea kusema.
Yesu asemaje?
Inaendelea kusema. Inasema yeye aniaminie mimi.
Yeye amwaminie Yesu.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea.
Inasema naye kila aishie
Yeye amwaminie
hatakufa kabisa hata milele.
Yesu anasema yeye amwaminie mimi hatakufa hata milele. Rudia hapo.
Inaendelea kusema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Rudia hapo. Hapo hapo, rudia hapo.
Inaendelea kusema naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata Milele.
Yesu anasema wewe pamoja mimi hata kufa kabisa, hata uzima milele. Kwa hiyo Allah ameongopa. Yesu anasema kila pamoja Yesu hata kufa kabisa, hata uzima milele. Kwa hiyo haya uongo. Yesu haleluya. Sasa tuangalie. Allah anasema kila mauti. Tulieni basi. Tulieni. Tulieni Islam.
Ngoja mwalimu, Suja Gaspar, niliwaambia awali likitoka jibu msinune.
Tulieni.
Naomba kitu kimoja, subiri kidogo basi. Naomba mtulie kimya. Mwenyekiti, naomba ni ukabidhi, naona sasa.
Wewe uoga, wewe uoga.
Mwenyekiti, nikabidhi maiki wewe.
Wakisema
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, kuna jibu?
Waislamu ndugu zangu, Waislamu ndugu zangu, naomba mnisikilize kidogo dakika moja kabla hatujafunga.
Sio jiwe.
Swali lililoulizwa majibu yake kayatoa ndugu yetu Kristo. Ametoa majibu mazuri, anasema yeye kwamba mtu yote akimwamini Yesu hafi. Kwa hiyo wale wanaozikwa huko wanawekewa masalaba ni uongo. Unaona? Kwa hiyo swali limejibiwa, kajibu vizuri kwamba Wakristo hao hawatakufa, watakaa milele. Sasa tunachopiga kelele ni nini? Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, swali limejibiwa vizuri. Hapa tuna Wakristo wengi, kina Mzee John pia, Mwalimu Nyerere, wote wamekufa hapa. Kwa hiyo nakuombeni sana. Nyinyi Waislamu vipi? Nyinyi Waislamu hapa vipi? Vipi nyinyi Waislamu? Mazinge.
Barakatuh. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Haya, naomba kidogo tukae chini kidogo, tufanye kidogo huko. Naomba kidogo tukae chini inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Wanayempenda Mungu na mtume mkono juu. Asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono, asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono juu. Asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono juu. Wanampenda Mungu na mtume mkono juu. Basi inshallah, kwa wale wote ambao wanajua kwamba Qur'ani inasomwa hapa na inatetewa kidhati, basi tukae chini. Tukae chini. Wale ambao rafiki yake ni Ibilisi tusimame. Lakini mimi naamini Waislamu wote Mwenyezi Mungu na mtume ndio marafiki zao kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya 55. Baada ya kuyasema haya watukufu wa Islam, mkutano wetu umekuwa ni wa amani, na kama tulivyotangaza tokea jana kwamba tunahitaji amani, na haya yanayofanyika hapa tukufu Islam hatujaanzisha sisi. Hebu isomeni Qur'ani. Majibu, kumbukeni katika majibu kuna mambo mawili. Kuna jibu sahihi na kuna jibu. Ndio maana hata shuleni mwanafunzi anajibu, lakini likienda ofisini linawekewa alama ya kosa, na yule aliyejibu sahihi linawekewa alama ya pata. Sasa hawa hawawezi kujibu majibu yaliyo sahihi kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu amewanyima elimu, amewanyima ufahamu, amewanyima utambuzi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, watukufu Islam, watakapotoa majibu, hebu yapeni kwa namna mbili. Kwanza mwelewe kwamba haya ndiyo majibu yao, haya ndiyo majibu yao, majibu ya kupatia na kukosea. Lakini kubwa zaidi majibu yao ni yote ya kukosea, na ndio maana mpaka sasa hivi hawajamjua Mwenyezi Mungu, wanaabudu kiumbe kilichozaliwa sawa na wewe, sawa na mimi. Ndio maana mimi na mwenzangu Sheikh Yahya Hosea Kyando tukaamua kuondoka baada ya kuwa tumebaini. Tumswalie Mtume. Wewe nafikiri kama ingekuwa dini sisi tungebakia kule, tungeondoka kule?
Kama ingekuwa dini, ndio maana wenzenu baada ya kuyabaini hayo tukaamua kujiondoa mapema, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituletea ibra ya kutambua nani Mwenyezi Mungu wa kweli, kinyume na yule Mungu ambaye tulikuwa tunaabudu huko toka tumezaliwa na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu akatuletea ibra tukamtambua la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumsikilize kidogo mwenyekiti hapa inshallah.
Waislamu, nakuulizeni swali moja dogo, mnataka muhadhara uendelee au hamtaki? Mnataka uendelee au hamtaki? Sasa msikilizeni huyu bwana, kama mnataka kweli tuendelee na muhadhara, kama kweli nyinyi ni waumini kweli, msikilizeni ustadhi.
Katika watu ninayewapenda mimi ni Waislamu wa Tanga, lakini ndio maana niliwaambieni tulieni. Mungu aliyetuumba na vitu hawa hawana. Swali nimeuliza dogo tu, Mungu anasema tutakufa. Aje Mkristo mmoja hapa aseme hafi, anakuja kusema kwa Yesu. Sasa na